Basi clip za pili ambazo ningependa za kuunganishwa hapa ni picha za hivi punde kabisa kutoka Mars, ambacho ni picha ambazo zimepigwa na gari maalum ambalo limefitiwa kamera special kweli kweli, gari la Mars Rover limetuma clips kadhaa hapa ambazo tungependa kuunganisha upate kuona latest Mars footage 2020 by NASA na vile vile the stunning images of Mars as done by Curiosity Rover. Basi yote zitafuatana pale, mtazamaji, mhariri akiunganisha kwa pamoja. Zidi kutazama yanaendelea kule katika Mars, na yote ni kwa uwezo wa gari mpya kweli kweli, roketi mpya ya SpaceX ambayo ina uwezo wa kutua katika mwezi, vile nimeonyesha hapo mbeleni. Mwezini ikatua, ikaleta picha na video, na vile vile hatimaye ikaweza kulinganisha, yani kuchukua zile video moja kwa moja na picha, still pictures moja kwa moja kutoka kwa Mars Rover ambaye ni gari maalum lenye liko na kamera linazidi kuzunguka zunguka katika sayari ya Mars, ikikuletea picha hizo kupitia kwa rocket ya SpaceX ambayo imetua mwezini. Ni picha ambazo tunazipata moja kwa moja kutoka kule, mtazamaji, na kupitia kwa NASA, National Aeronautical Space Agency, Florida, Marekani. Basi nao wanahakikisha tumezipata ili tupate kukupatia picha hizo, still pictures na vile vile videos za mambo yalivyo katika Mars in the year 2020. Hebu tuzidi kutazama clips zote, mtazamaji.
This is the Curiosity rover. Designed initially to explore the crater Gale on Mars as part of NASA's Mars Science Laboratory mission, Curiosity was launched from Cape Canaveral on November 26, 2011, and landed inside Gale on Mars on August 6, 2012. The landing site of the car-sized rover was less than 1.5 miles from its touchdown target after completing a 350-mile journey. It would also go on to conduct planetary habitability studies in preparation for human exploration of Mars. Curiosity's 2-year mission would eventually be extended indefinitely, and it continues to send back images and data to this day. This mosaic taken at the rover's landing site in the Gale crater was created by using 27 images from its mast-mounted left navigation camera. Looking at Curiosity's landing site in color reveals the gravelly area surface of the Gale crater.
The terrain falls off into a depression, and beyond that is the boulder-strewn red-brown rim of a moderately sized impact crater. Farther off in the distance, there are dark dunes and then the layered rock at the base of Mount Sharp. This image from the Mars Hand Lens Imager camera shows a small bright object on the ground beside the rover. The object is about half an inch long, and the rover team believes this object to be debris from the spacecraft, possibly from the events of landing on Mars. This is the Shaler outcrop, taken during the 120th day of Curiosity's mission. Its dramatically layering pattern suggested evidence of past stream flow in some locations. This is the view of the John Klein location selected for the first rock drilling by the Curiosity team, taken during the afternoon of the 153rd Martian day of Curiosity's mission. The veins shown give rise to evidence of a wet past and are quite common in the flat-lying rock of the area. Called the mini drill test, Curiosity used its drill to generate this ring of powdered rock for inspection in advance of the rover's first full drilling. Curiosity performed the mini drill test during the 180th Martian day of its mission. This is Mount Sharp, also known as Aeolis Mons. It's a layered mound in the center of Mars' Gale Crater, rising more than 3 miles above the floor of the Gale Crater. Lower slopes of Mount Sharp were a major destination for the mission, where it searched for evidence of a past environment favorable of microbial life. This is a view of an outcrop called Point Lake. The outcrop is about 20 inches high and pockmarked with holes. Curiosity recorded this 20-component image for this mosaic on the mission's 302nd Martian day. This scene combines 7 images from the telephoto lens camera on board Curiosity. The images were taken on the 343rd Martian day of the mission. The rover had driven 205 feet the day before to arrive at the location, providing this vista. This mosaic of images are from geological members of the Yellowknife Bay Formation and the sites where Curiosity drilled into the lowest lying member called Sheepbed at targets John Klein and Cumberland. The scene has the Sheepbed mudstone in the foreground and rises up through Gillespie Lake member to the Point Lake outcrop. These rocks record superimposed ancient lake and stream deposits that offer past environmental conditions favorable for microbial life. Rocks here were exposed about 70 million years ago by removal of overlying layers due to erosion by wind. This scene combines images taken during the mid-afternoon of the mission's 526th Martian day. The sand dune in the upper center of the image span a gap called Dingo Gap between two short scarps. This look back at a dune that the Curiosity drove across was taken during the 538th Martian day. The rover had driven over the dune 3 days earlier.
The scene combines multiple images taken with both cameras of the Mast camera on Curiosity during its 1087th Martian day. Taken at the lower slope of Mount Sharp and spanning from east to southwest, it shows large-scale cross-bedding in the sandstone. This is a feature common in petrified sand dunes even on Earth. Curiosity recorded this view of the sun setting at the close of the mission's 956th Martian day. This was the first sunset from the Martian surface observed in color by Curiosity.
Haya basi, mtazamaji, asante sana kwa kuweza kutulia upate kutazama mwenyewe yanayozidi kuendelea kupitia kwa gari maalum ama kupitia kwa roketi maalum ya SpaceX mpya kweli kweli, roketi hii ya 2020 mwaka huu tu, ambapo imetuletea mengi ikitua mwezini, hatimaye ikitumia uwezo wake wa kufika mbali kutumia teknolojia ili kupata kulinganisha video na still images ambazo zinatoka kwa gari la Mars Rover linalozunguka katika sayari ya Mars, na yote SpaceX ikaweza kutransmit moja kwa moja kupitia kwa John F. Kennedy Space Center kupitia kwa shirika la NASA, nao wakahakikisha kwamba tumepata video hizo na pictures hizo na kupata kukuletea ewe mpendwa mtazamaji wa runinga yako ya Mwananchi ya Tandao TV Kenya. Iwapo una swali, una maoni ama una nini chochote cha kupata kuangaziwa, basi tuma ujumbe wako kupitia kwa nambari fupi ya 40353 ama ukurasa wetu wa Facebook ambao ni Tandao TV Kenya, Twitter @TandaoTVKenya, na ukurasa wangu wa Twitter vile vile ni @RobertWanyonyi. Na vile vile mtazamaji, unaweza kufuata, unaweza kulike, kufollow na kusubscribe kwa page yetu ya YouTube ambayo inajulikana kama Tandao TV Kenya, kupata matangazo haya moja kwa moja kila sehemu yoyote ya dunia uliko. Kuna ukurasa mpya ambao inajulikana kama wa YouTube, inajulikana kama Dunia ya Tatu na Robert Wanyonyi. Vile vile unaweza kuanza kufuata page hiyo kupata kufuatilia yanayojiri mtazamaji. Kurasa utakuwa kamilifu katika muda usio mchache mtazamaji. Kwa niaba ya mhariri wa makala haya ambaye ni Bilha Wafula, jina langu ni Robert Wanyonyi, na haya yamekuwa makala ya Dunia ya Tatu. Na makala ya Dunia ya Tatu, mtazamaji, yataendelea.
Makala ya Dunia ya Tatu na Robert Wanyonyi.